Asalamu alaikum. Munanifundisha asalamu alaikum. One more time. Asalamu alaikum. Haya, asanteni sana. Munaona leo vile niko hii siku hiyo na hiyo niko tayari kwa hiyo yote. Hata utaona mavazi yangu vile iko, kwa sababu leo nimejua tunakuja ili tuwe pamoja leo. Bwana Gavana, incoming governor wetu, hebu nikushukuru kabisa kwa sababu wewe umefanya kazi na clergy ya Muslim, umeongea na viongozi wote wa Muslim hapa Kamukunji kupitia kwa mheshimiwa wetu ambao ni Yusuf Hassan, ukapangisha mkutano kubwa sana wa Waislamu siku hii ya leo. Hebu tupigie gavana wetu Polycarp Igathe makofi kabisa.
Wapi kelele?
Incoming governor, nakushukuru pia kwa sababu viongozi wote wamefika hapa, viongozi wa county government tukiwa na incoming senator wetu ambao tunampenda na yeye ni katibu mkuu wa chama ya ODM Edwin Sifuna, ule ninajua mko tayari kumpeleka kule Senate kama senata wetu. Vile vile women rep wetu ambao ni Esther Passaris ambao amewakilishwa hapa, mnajua mahali hako, na ninasema pia waziri wetu pia Shebesh, asante sana kwa kufika hapa. Timu yetu yote ya MCAs na viongozi wote tukiongozwa na clergy wako hapa. Tumetembea katika sehemu yetu hapa, na hiyo wakati tulikuwa tukiongea mambo ya vile tunaweza kuhakikisha tumesikiza nyinyi ili tupate maono yenu, ili tutengeneze hiyo kitabu. Ninaona hapa mnarusha hiyo, tunasema ni manifesto yetu, na tukaona tulipokuwa tunatembea tukaona kuna shida kubwa sana mambo ya maji katika sana sana areas zile za Muslim community, ikiwa ni katika msikiti yetu kuna shida pale. Uongozi wa Igathe utahakikisha mtapata maji ya kutosha katika sehemu yetu. Vile vile kuna shida kubwa sana, na hiyo yote tumeona na tumeweka hapo katika manifesto, shida ya cemeteries, zile mahali mnasema sana sana upande wa Riruta, upande wa Chokaa na Ruai. Serikali tukipata Igathe, hiyo plani iko pale na Kaloki kuhakikisha tutanunua extra spaces ili tu expand cemeteries ili watu wetu wanaweza kupumzika kwa njia ya heshima. Na mimi vile vile niseme ninakubaliana na nyinyi na gavana akiwa hapa, mambo yenu ya kusumbuliwa wakati mnapata ile vitambulisho, mkipata passport, hiyo tutahakikisha inafanywa na njia ya heshima, kwa sababu nyinyi ni Wakenya, si hivyo? Kwa sababu hata nyinyi ni Wakenya, na hiyo tuhakikishe itafanywa na njia ambayo itakuwa ya sawa sawa. Lakini hii mambo yote tutafanya tukiwa tumepata kiti ya ugavana, na ndio sababu Igathe hako hapa, na ndio Igathe anapenda nyinyi, Igathe anasikiza watu wake, na ndio sababu tuko hapa tuhakikishe raundi hii mtakuwa na viongozi ambao wanasikiza nyinyi, wanapata input kutoka kwenu ili tuhakikishe kazi hapa Nairobi tutaboresha. Mimi niulize, tutapigia Igathe kura? Hebu nione mikono na nione hiyo manifesto hapa juu.
Kelele, kelele!
Hebu nione ile kura ya Edwin Sifuna akiwa senator. Nione hiyo yote.
Wapi kelele?
Asanteni sana. Hebu nione ya Passaris Women Rep akiwa hapo. Hebu sasa, kwa sababu ya wakati, sasa nichukue wakati huu na niseme hivi, ikiwa hapa Nairobi County tumepata nafasi ya kuwa na gavana ambao ana ile experience, Gavana ambao anapenda watu wa Nairobi na wa Kenya, gavana ambao wamesoma yale masomo ambayo inatakikana sana sana upande wa mambo ya economy na mambo ya kuhakikisha anaelewa vile anaweza kuinua biashara. Huyu ni Polycarp Igathe ambao tuko hapa akiwa our chief guest, na ningetaka sasa nipate wakati wa kumkaribisha na tusimame tumkaribishe gavana.